Katika historia ya viongozi waliotawala Afrika kwa udikteta mkubwa, majina yao yanapotajwa basi jina la Idi Amin Dada halitabaki nyuma. Amin yaaminika kuwa hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa na moyo upitao ule wa mnyama mkali wa porini umjuaye wewe. Katika utawala wa Amin, watu waliteswa, kuuawa na kupigwa. Idi Amin Dada alizaliwa Koboko katika eneo ambalo sasa ni kaskazini magharibi mwa Uganda kwa baba wa Kakwa na mama wa Lugbara. Mnamo mwaka 1946 alijiunga na King's African Rifles ya jeshi la kikoloni la Uingereza kama mpishi. Alipanda cheo cha luteni akishiriki katika vitendo vya Waingereza dhidi ya waasi wa Kisomali na kisha waasi wa ukoloni nchini Kenya, Mau Mau. Uganda ilipata uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 1962 na Amin alibakia jeshini. Amin alipanda cheo na kuteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la Uganda mwaka 1965. Alifahamu kuwa rais wa Uganda Milton Obote alikuwa akipanga kumkamata kwa kutumia vibaya jeshi. Kwa sababu hii, Amin alizindua mapinduzi ya Uganda mwaka 1971 na kujitangaza kuwa rais. Miaka mitatu tu baada ya kujitangaza rais, alitekeleza mauaji ya halaiki. Zaidi ya watu 150,000 waliuawa. Alijenga nyumba yake karibu na chumba alichotumia kuwatesa na kuwakandamiza watu wa Uganda. Jambo la kushangaza kwa Amin ni kuwa hakuwahi kulala usiku. Alitumia muda huo kukagua kundi lake la kijeshi huku akitazama chumba chake alichotumia kuwatesa watu almaarufu kama Central Torture Chambers. Inasemekana alifanya hivyo kwa kuogopa kung'olewa mamlakani na jeshi lake, kwani mwenyewe hakuliamini jeshi hilo. Alikuwa anashuku kila mtu aliyekuwa karibu naye na hakuna aliyemwamini. Inasemekana kuwa Amin alikuwa na wake wengi, japo kuwa idadi ya wake hawa haijatajwa, lakini kwa kila boma alilojenga lilikuwa na mke. Hesabu ya haraka iliyofanywa inasema kwamba Amin alikuwa na watoto 40. Idadi hii inaweza kuwa ilipita, kwani mtoto wake wa kwanza msichana hakumbuki ni ndugu wangapi aliyokuwa nao. Amin hakuwa na kiwango cha juu cha elimu, ila aliyoyafanya yanapita mambo ambayo mtu mwenye shahada ya kwanza au yule ambaye amefikia kiwango cha uzamili hawezi akafanya. Kwa kweli Amin hakuwa mwanadamu wa kawaida. Alikuwa na zaidi ya kilo 185. Uzito wake ulilemea kila mtu. Ipo siku baadhi ya wake wake waliamua kupiga sherehe na walinzi. Hawakujua hatari waliokuwa wanajiingiza ndani. Amin, baada ya kugundua hilo, alitangazia nchi yote tabia ya wake wake hawa na hapo kuwapa talaka. Kuzaliwa na baba kama Amin ilikuwa kama makosa. Watoto wake waliishi kwa hofu kubwa sana. Amin hakutaka kujua ni nani anauawa, yani uwe ndugu yake, mtoto wake, mke wake ama mtu yeyote yule. Wakati unaenda kinyume na amri ya kidikteta, basi wewe hautaiona kesho tena. Ni nini kilifanya Amin akawa mtu mwenye hasira kiasi hicho? Ni sababu gani ilifanya Amin akawa na moyo usio wa kibinadamu, moyo zaidi wa simba, mtu asiyejali, jamaa mwenye amri kali kwelikweli? Inasemekana kuwa Amin Dada walitelekezwa na baba yao wakiwa wadogo. Alibaki na mama mzazi ambaye alikuwa mchawi. Mwishowe akajipata kwenye kambi la jeshi la wakoloni. Huko alipata mateso kipindi anakuwa. Amin alikuwa uongozini kwa muda wa miaka 8, na muda huo watu zaidi ya 300,000 waliuawa. Na baada ya jeshi la Tanzania kuvamia Uganda, alitoroka kwenda Saudi Arabia. Huko ndiko alikofia mwaka wa 2003.